Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana. Mbarikiwe na Bwana Yesu.
Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Yaani huyu mama ni mwingine, sio yule ulikuwa unamjua zamani. Mtumishi wa Bwana. Ukiona moto unashuka madhabahuni ujue naye amehusika. Haleluya, haleluya. Shakatakarabosi. Unajua kila jambo lina wakati wake. Endelea kutuombea. Nikusalimu kupitia jina zuri la Bwana Yesu. Nikuombe ukae. Ninayo furaha kubwa toka ndani ya moyo wangu kuwa pamoja na wewe katika ibada hii ya leo. Hasa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza, lakini wewe ambaye umejisikia msukumo kuja kuabudu na sisi leo. Ngoja nikuambie kwamba hata mimi nilimwambia Mungu natamani kuabudu na watu wageni. Kwa hiyo inawezekana kutaka kwako na kutenda kwako lilikuwa ni kusudi la nani? Ili kunifariji moyo wangu kwa kile nilichomuomba. Sema amina. Na Jumapili hii, Jumapili ni ya baraka sana. Kwanza nitoe nafasi kwa wale wenye sadaka ya shukurani. Wenye sadaka ya shukurani. Karibuni wenye sadaka ya shukurani. Give some praise to Lord Jesus. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Tunaomba maiki, tunaomba maiki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa wale wasionijua kwa majina yangu naitwa Christopher Chacha, nimeokoka na mpenda Yesu.
Amen.
Ninamshukuru Mungu sana kwa mambo makubwa ambayo amenitendea. Kwa kweli nimeona baraka zake mwezi huu. Na nimeona akinitendea mambo makubwa sana.
Amen. Amen, amina.
Nina mke mmoja na watoto wawili. Nadhani muda si mrefu kuna watu wamesimama hapa mbele wakajitambulisha kwamba jana wamepata neema ya kupata ubatizo. Mmoja wapo ndio mke wangu. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa neema hiyo. Pia namshukuru Mungu sana kwa mambo mengi sana ambayo amekuwa akinitendea. Ila zaidi na zaidi kilichosababisha nisimame hapa ni kwamba siku ya Ijumaa shetani alijaribu kujiinua juu ya mtoto wangu hapa.
Kaa pale mama.
Nilikuwa mimi sipo, mke wangu akanipigia simu akaniambia njoo nyumbani haraka, mtoto amemeza msumari. Ilikuwa ni jambo ambalo kiukweli nilishtuka sana. Ukizingatia msumari una ncha kali afu mtoto amemeza. Nilijiuliza maswali mengi, imekuwa kuwaje mtoto amemeza msumari? Nikatoka haraka nikaenda paka nyumbani. Nilipofika nyumbani, baada ya kuwa nimeongea na mama yake, nimeongea na yeye na mtoto mwenyewe nikamuuliza, akaniambia baba, nimemeza msumari huko tumboni. Nikazidi kuchanganyikiwa. Mbona hili swala ni gumu sana? Nafanyaje hapa? Nikatulia kwa muda mfupi, baadaye nikaingia ndani, nikafanya maombi pale. Nilipomaliza kufanya maombi, nikamwita jirani yangu mmoja. Nikamwambia naomba unipeleke K1, nimpeleke huyo mtoto hospitalini.
Nimeenda moja kwa moja mpaka K1 hospitalini, nikawa nimeonana na daktari, nikamweleza. Nilipomweleza daktari mwenyewe alikaa katulia. Yaani daktari ametulia na mimi nimetulia. Karibia dakika 5 anajiuliza anijibu nini. Baadaye akaniambia mshukuru sana Mungu, mshukuru sana Mungu kwa sababu huyu mtoto kipindi anaumeza huu msumari umepita moja kwa moja kwenye mfumo wa chakula. Laiti ungeenda kwenye mfumo wa hewa au sehemu nyingine ingeleta changamoto sana. Sasa nikamuuliza daktari, tunafanyaje baada ya hapo? Akaniambia hamna cha kufanya hapo. Cha msingi ni kurudi naye nyumbani, atafute vyakula vilaini laini pamoja na matunda, mpatie yale. Huu msumari utatoka tu kwa mfumo wa choo. Sasa kipindi natoka nasikia sauti inaniambia kama Mungu ameweza kutenda, huu msumari umepita bila kukwama sehemu yoyote na ni kitu chenye ncha kali kimeingia tumboni, Mungu najua atatenda tu kwa namna yoyote, huu msumari utatoka tu. Baada ya kuisikia ile sauti nikapata ujasiri, sikuwa tena na uoga.
Yes.
Nikasema Mungu, wewe umeisha ianza hii kazi, lazima utatenda mpaka mwisho.
Yeah, hallelujah, hallelujah.
Nikarudi.
Toshaka.
Nilipofika nyumbani, mama yake ananiuliza, vipi, mbona umeenda umerudi haraka, imekuwaje? Nikamwambia mpatie mtoto chakula ale, msumari utatoka. Sasa daktari amekwambiaje? Nikamwambia hapana, amesema utatoka tu. Sisi tukazidi kumsihi Mungu, tukazidi kumwomba Mungu. Akawa amesema ikifika Jumatatu kama hujaona chochote urudi tena hospitalini. Tumekaa, ilikuwa Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne ndio huo msumari ukawa umetoka.
Rashakataka potoko. Jamani, makofi hayo sio ya kumtukuza Mungu hayo. Harashekete. Sio jambo la mchezo hilo jamani.
Nikamshukuru sana Mungu. Shukuru sana. Nikasema siwezi kunyamaza wakati Mungu wetu wa mji wa makimbilio amefanya mambo makubwa kiasi hiki.
Shakarapotoko shakataka potaka Yo sikataka sikotoko pata.
Hata kwa akili za kibinadamu tu wenyewe kila mtu alikuwa anashangaa imekuwa kwaje.
Hallelujah.
Nikasema huyu ni Mungu. Mungu wetu wa mji wa makimbilio ametenda. Nakushukuru sana mchungaji. Mara nyingi nikiwa hata napata changamoto nyingi nikikuona umekuwa ukitamka sana baraka kwa familia yangu, umekuwa ukitamka sana mambo ya afya kuhusu familia yangu. Ni jambo kubwa na ni upendo mkubwa unaotuonyesha sisi watoto wako wa mji wa makimbilio.
Asante Yesu. Glory to God.
Nashukuru kanisa kwa ujumla kwa maombi yenu, kwa sababu unapokuwa unaomba wewe kuna mtu anafunguliwa. Maombi yako ni ya muhimu sana. Tuendelee kuombeana. Kwa hili linanitia nguvu kuendelea kuona niendelee kumshikilia huyu Mungu niliye naye.
Sapataka dakeshekete. Asante Yesu.
Nashukuru sana.
Hallelujah. Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Flora Anthony, mama wa watoto wawili. Kama hivyo alivyoelezea mume wangu, ilikuwa ni Ijumaa na mimi ndo niliyeshuhudia. Sikushuhudia akiwa na meza msumari, lakini nilikuwa nje, nilikuwa nafua, nikasikia mtoto analia ndani. Sasa hao ni kawaida yao kuwa wanagombana. Nikasema hao ni matatizo yao tu, nikawa naendelea kufua. Sasa mtoto amelia sana kwa muda mrefu, nikashtuka, nikasema mbona amelia sana kwa muda mrefu? Nikawa nimeingia ndani nikamkuta mtoto kashika hivi shingo, ametoa jicho, yaani macho yamekuwa mekundu. Namuuliza nini, anasema msumari. Mimi mwenyewe hata yani kashindwa hata nifanyeje. Namuuliza msumari uko wapi? Ulikuwa hapa nimemeza, umeingia. Yaani nikakosa hata nguvu, ndo nikawa nimemtafuta baba yake, ndo hivyo akawa amempeleka hospitali. Namshukuru sana Mungu. Amina.
Jamani, utukufu kwa Bwana, utukufu kwa Bwana. Lakini msumari umeleta wokovu. Manake mama jana akasema hapana, mimi mambo yangu kwa Mungu ngoja niyakamilishe. Hallelujah, hallelujah.
Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa muda mwingi nilikuwa nikija kanisani, nilikuwa sijaokoka. Lakini kwa hili tukio limenifundisha mambo mengi. Kwa sababu kila siku nilikuwa nikija nikikaa hapo kuna sauti inaniambia nenda kaokoke, uongoze sala ya toba. Lakini nilikuwa nikipuuzia. Kuna siku mtumishi wa Mungu alisimama akawa amehubiri kwamba madhara ya kutokutii. Na baada ya siku kama hizo mtoto akawa amemeza msumari. Kiukweli hili tukio ndo limenifanya nifike hapa nilipo. Asante.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana asifiwe sana. Hakika leo ni Jumapili yenye furaha kubwa na yenye miujiza mikubwa.
Sana
Mungu anazidi kujifunua juu ya maisha yetu.
sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kushoto kwangu hapa mnayemuona, kwa wale ambao kuna wengine labda tunapishana, mimi nakuja kanisani, yeye anakuja, mimi siji. Huyu ndo mama watoto wangu.
Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana. Tunayo shukrani kubwa mbele za Mungu kusimama mahali hapa, kwa maana ametupa zawadi tukiwa Kilombero.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Kwa sasa tunamshukuru Mungu sana. Na mtoto huyu, je, nisemeje?
Sema hivyo hivyo.
Mungu ni wa ajabu sana. Tusema amepatikana sehemu nyingine, amekuja kutokea sehemu nyingine. Kwa sasa ni jambo la baraka. Huyu mtoto nadhani amebeba baraka za maisha yetu na amebeba yeye mwenyewe, amebeba baraka zake.
Amen.
Kuna mengi ambayo tuliyapitia nikiwa bado sijaja huku kikazi, lakini Mungu ni mwema. Kumbe ilikuwa ni mipango ya Mungu huyu mtoto apatikane, na ndo baraka yenyewe.
Amen.
Kwa tunamshukuru Mungu kwa pekee. Kama alivyosema mtumishi hapa, hii wiki yawezekana katika ulimwengu wa roho haikuwa nzuri. Maana watumishi wa Mungu wengi tumejaribu kutikiswa, lakini ibilisi hajajaribu, hajapata nafasi. Hata mimi kwenye familia yangu amejaribu kutikisa, lakini bado nadunda kama mnavyoniona.
Yes. Hallelujah.
Kwa Bwana Yesu ni mshindi katikati ya maisha yetu.
Amen.
Ilikuwa kama ni siku ya Ijumaa wiki iliyopita nikiwa kazini. Sisi wanajua wanaume tuna ile hali ya kuchukulia kawaida. Nimeingia kazini siku ya kwanza na halisha, nikachukulia kawaida. Siku ya pili naingia kazini na halisha, nachukulia kawaida. Lakini siku ya tatu imefika majira ya saa 7 nikasema hii hali, mimi ni mtumishi wa Mungu lakini ninakoelekea sielewi. Lakini kumbe Roho wa Bwana aliniongoza, nikaondoka mahali pale kazini kufika hospitali pale, naambiwa usingefika leo, kesho ilikuwa ni kulazwa. Nina typhoid 320.
Hey.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo shetani yupo kazini, lakini Mungu yupo katikati ya maisha yetu.
Hallelujah.
Kwa tuko salama kabisa, tu wazima, lakini lengo kuu la kusimama hapa, Mungu tunamshukuru kwa zawadi ya mtoto aliyotupa.
Amen.
Yapo mengi siwezi hata mengine kuyakumbuka.
Amen. Basi.
Eza mka wangu mengine anayakumbuka.
Amen.
Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa zawadi ya mtoto huyu.
Basi mlete. Amen.
Kama leo ana chochote anaweza akasema.
Bwana asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Mengi naweza kueleza, lakini niseme tu sifa na utukufu ninamrudishia Mungu aliyenipa neema tena ya kuongeza familia. Yaani sina cha kuongeza zaidi, tunasema namrudishia Mungu sifa na utukufu. Amen.
Basi ngoja tumweke wakfu mtoto huyu awe mshirika halali wa kanisa la Mji wa Makimbilio, lakini katika ufalme wa Mungu atambulike. Baba Mungu mtakatifu, nasema asante. Ni zawadi nzuri kama wazazi walivyosema, na kweli ni nzuri hata kwa macho ya nyama. Sifa, utukufu na wewe Mungu uliyeshughulika na mtoto huyu tangu first day.
Tumboni mwa mama yake mpaka alipotoka Yesu wa Nazareti. Hatukujua kilichokuwa kinaendelea, wala hawakujua Bwana majeshi kitatoka nini. Lakini baraka hii Baba iko machoni pao, Mfalme, iko madhabahuni hapa Jehova. Nami natamka juu ya mtoto huyu neema na baraka zako ziambatane pamoja naye. Ukamfundishe Bwana majeshi, ukamkuze katika kimo na maarifa, katika kukujua wewe, katika jina la Yesu. Baba, dunia imechakaa, dunia imeoza, dunia na wayawaya, lakini Mungu, kwa neema yako na kwa uweza wako utamlinda mtoto huyu na atakatiza katika uharibifu wa kidunia katika hali ya ushindi mkuu katika jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa sababu umesikia haya niliyoomba, nami namweka mikononi mwako Baba Mtakatifu, katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, nikiamini ya kwamba Jehova hutomwacha wala kumpungukia, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Septemba inafanyaje? Lakini pamoja na kutema imepisha. Yaani unajua kuna kuachia, kuna kutema, kuna kupisha. Yaani pita, maana sina uwezo. Sasa hao walioponywa, hao waliokolewa na roho za mauti, hao waliofanya, yani imepisha. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ninachotaka ni kuombe mwanangu, kama nilivyosema, usiache kuomba na kukemea na kufunga roho za malipizi. Shetani ana hasira na mimi isivyo kawaida. Yaani anajaribu kulipiza, lakini namtangazia tu kwamba yani namuonea huruma kwa sababu anahangaika sana na hataweza kwa jina la Yesu. Hataweza kwa jina la Yesu. Najaribu kulipiza, anapiga uchumi, anapiga nini, anapiga maono, anapiga malengo, lakini bado Bwana yuko pamoja na mimi 100%. Sema amina. Sasa hili wiki ni wiki la maandalizi kwa ajili ya kumaliza huu mwezi Septemba na baraka zake zote ambazo Septemba iliachilia kwetu na milango yote ambayo ilifunguliwa kwako Septemba hii na ulinzi wa Bwana uliokuwa kwako Septemba hii. Ni mwezi wa kuandaa kuuaga, lakini kupokea mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Mwezi wa 10. Sikiliza nikwambie, kuanzia mwezi wa 10 mpaka mwezi wa 12, hiyo miezi ni miezi ya, yani ni miezi ya mwendo wa Yehu. Sema mwendo wa Yehu. Kuanzia wa kwanza mpaka 9 ilikuwa namba hii. Kuanzia 10 mpaka 12 namba hizi. Manake everything must be doubled. Everything. In the name of Jesus, kila baraka zitakuwa mara mbili yake. Kama ni uchumi utakuwa mara mbili yake. Kama ni afya itakuwa mara mbili yake. Kama ni kibali kitakuwa mara mbili yake katika jina la Yesu. Toshakatakaputo risheketaka. Hiyo lazima ukae vizuri kupokea baraka double double. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. I declare and I declare. Yaani lazima upokee baraka double double. Kama ni shetani kukukimbia atakukimbia double. Shakatoko patakata. Sharabatakata. Yaani naona watu watakaofanikiwa kwa viwango mno. Kwa viwango mno. Baba, ninakushukuru, asante kwa wakati huu. Ni wakati wako sasa Bwana kukusikiliza wewe. Ni wakati wako sasa Baba kutujaza kwa ufahamu na maarifa na hekima ili tujue jinsi ya kuingia kwako na kutoka Baba, tukikupendeza wewe. Neema yako izidio Kristo Yesu ikaongezeke sana katikati ya watoto wako wa mji wa makimbilio, lakini Mungu wa mbingu na nchi kutuwezesha kusimama imara katika imani, katika jina la Yesu Kristo. Achilia neema, ulinzi, baraka za kila namna kwa watoto wako, na neno hili ambalo Mungu taliachilia kwao Baba, kila mmoja afungue masikio yake akusikie. Naamini liko jambo utakalosema na kila mmoja Baba, lisimpite hata mmoja. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amen. Tutakuwa na somo lina kichwa kinasema ahadi za Mungu kwa wenye haki. Ahadi za Mungu kwa wenye haki. Neno la mtangulizi, neno la msingi tumechagua, manake yako mengi, lakini nimechagua Waebrania 10:38 na 39. Kama unasoma please hakikisha una mic. Biblia inasema, lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mstari ule wa 39, pointi yangu kubwa iko hapa. Sasa, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea. Sisi kina nani? Wenye haki wa Mungu. Sisi wenye haki ya Mungu hatumo miongoni mwao wasitao. Na kama wewe ni mmoja wa miongoni mwa hao wasitao, please leo hii iwe mwisho kusitasita mbele za Bwana. Leo iwe mwisho, kwa sababu hautaona neema na baraka za Mungu zinazoachiliwa kwa wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Hatumo sisi, hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Imani yetu tulionayo ni lazima ituokoe nafsi zetu. Kama una imani isiyoweza kukuokoa nafsi yako, bado hujawa na imani iliyo kamilifu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama hujawa na imani iwezayo kukuokoa nafsi yako, bado imani yako iko miongoni mwa wale wasitao. Na Mungu hatamani kuona mtu yoyote ambaye ni mwenye haki anaishi katika mazingira ya watu wasitao katika imani. Sasa ni vizuri kujua kwamba hawa wenye haki kwanza ni kina nani, lakini pili, kusita katika imani ni kwa namna gani? Hivyo vitu lazima uvijue. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza lazima ujue mwenye haki ni nani, kwa sababu kama Biblia inasema kwamba wenye haki wangu, maanake kuna wasio na haki, nao wasio na haki pia ni wa Mungu. Kama anavyosema wenye haki wa Mungu wataishi kwa imani. Wasioishi kwa imani lakini nao ni watu wa Mungu. Unanielewa vizuri?
Kwa nini ni watu wa Mungu? Kwa sababu anasema katika Injili ya Yohana 3:16, anasema jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. So Mungu yeye alitoa mwanae kwa ajili ya ulimwengu mzima. Kwa hiyo Yesu ambaye ni mwana wa Mungu wa pekee yuko kwa ajili ya wenye haki na wasio na haki. Wale wasio na haki wanasubiri kuhesabiwa haki kwa imani yao wenyewe watakayoijenga na kumkubali yeye. Lakini wenye haki ambao tayari wamemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wao sasa wanaingia kwenye ukurasa mwingine wa kupokea neema na baraka za waamini, yani wenye haki. Kichwa cha somo kinasemaje? Kwa hiyo ahadi ya Mungu kwa wenye haki ndio tutakwenda kuangalia, kwa sababu sisi ndio wenye haki. Lakini ahadi ya Mungu kwa wasio haki ni kwamba hivi, atakayemwamini Kristo Yesu atapata ahadi ya kuokolewa. Unaelewa vizuri? Atapata ahadi ya kuokolewa, ataokoka. Akishaokoka ina maana kwamba ataendelea kufundishwa kukaa katika imani. Ndipo atakapoanza na yeye kupokea haki za wenye haki, yani ahadi za wenye haki. Jina la Bwana libarikiwe. Yohana 1:12 anasema,
Yohana 1:12. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Yohana 1:12 anasema, bali wote waliompokea. Wamempokea nani? Wamempokea nani? Yesu. Kuwa nani? Kuwa nani? Ongea kwa sauti, nataka maiki kule zisikie. Walimpokea nani? Ili awe Bwana na Mwokozi. Hao sasa waliokubali wakampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, walipewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, watoto wa ahadi. Yani from there ahadi za Mungu ni zako, kwa sababu ni mtoto wa ahadi. Unaposema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, manake kama Mungu ni baba yako, everything under your father is your, yani na wewe una haki nayo. Mali ya baba yako una haki nazo, kweli sio kweli? Na utakuwa na haki nazo wewe mtoto mwenye, yani wewe mtoto ambaye umemlingana nani? Unaweza ukawa na baba yako lakini usio na haki na mali zake kwa sababu ya tabia zako. Uongo kweli? Kwa sababu wewe uko mbali naye. Hata wakati atakapoanza kugawa mali zake, wewe utakuwa huko mitaani, huko vichakani, huko unapuyanga. Unarudi unakuta kishagawa mali zote zimeisha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kusema hivyo ni kwamba mwenye haki wa Mungu hatakiwi acheze mbali na nani? Na baba yake. Kwa sababu at any time baba yako atagawa mali. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nikisema kila mlango uliofungwa wa baraka zako ufunguliwe leo kwa jina la Yesu, na wewe haupo, what will happen? Takachotokea ni wale waliopo na wale waliosema ameni ndio watakaofunguliwa hiyo milango. Amen. Kwa hiyo mwenye haki wa Mungu hatakiwi acheze mbali na nani? Na Mungu, ili ahadi za Mungu zisije zikampita. Unaona hasara ya kutokuhudhuria ibada mbalimbali pasipo sababu ya msingi.
Umeona hasara? Umeona hasara jamani? Kwa nini naongea na watu kama vipofu fulani, viziwi, sijui mabubu? Ha? Jibu ili Mungu ajue kwamba uko pamoja na Mungu. Manake mimi hapa mimi namwakilisha Mungu. Lazima ujue. Sasa kama Mungu anaongea alafu unamwangalia tu hivi unamshangaa. Eh? Je, Bwana ibarikiwe. Mwenye haki wa Mungu ni nani? Ni yule ambaye amepewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu. Kwa nini amepewa haki? Alimpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Bado Biblia inathibitisha kutoka katika kitabu cha Warumi 9 mstari wa 10. Biblia inathibitisha 9 mstari wa 10. Warumi
Kwa maana ni neno la ahadi. Ni
10:9.
19 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana
ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu
na kuamini moyoni mwako ya kuwa ni Mungu
alimfufua katika wafu, utaokoka.
alimfufua katika wafu, utaokoka. Huo ni uthibitisho mwingine wa wewe kuitwa nani? Mwenye haki. Huo ni uthibitisho mwingine wa wewe kuitwa mwenye haki. Haleluya. Haleluya. Ndio maana tunawaambiaga ndugu zetu kwamba hivi, yani ninyi mko vizuri sana katika kujinyenyekesha kwa Mungu, mko vizuri sana. Lakini mnapigwa chenga sehemu kidogo sana. Pigwa chenga sehemu ndogo sana. Lazima ukubali kwamba Yesu ni Mungu, lazima ukubali. Usipokubali kwamba Yesu ni Mungu, umeshapigwa chenga hata ungefanya nini. Uzuri wa watoto wa mji wa makimbilio wanafundisha swala la nini? Mfumo, si ndio? Huwezi kufanya kitu chochote nje ya mfumo, huwezi. Wala hakiwezi kuzaliwa chochote ukifanya kitu chochote nje ya mfumo. Sio kwa Mungu tu, hata katika mambo ambayo wewe unayafanya katika maisha yako. Ukifanya nje ya mfumo, kufanya nje ya kanuni, kufanya nje ya maelekezo ambayo ndio sahihi, huwezi kupata matokeo. Are we together? Are we together? Do you understand what I'm teaching? Hebu mpe Yesu basi makofi kama unanielewa. Uthibitisho mwingine kwa wenye haki ni Injili ya Marko 15 mstari wa 15 na 16. Marko 15, 15, 16.
Pilato akipenda kuadhimisha mkutano
16, 16, 16, 15, 16.
akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri,
Enendeni ulimwenguni mwote mkahubiri Injili kwa kila mtu.
aaminiye na kubatizwa ataokoka,
Aminie na kubatizwa ataokoka,
asiyeamini atahukumiwa.
asiamini atahukumiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kanuni na ni principle ya kukuthibitisha kwamba wewe ni mwenye haki. Ainuliwe Mungu wa mbingu na nchi ambaye ameendelea kuwafunulia watu haki inapatikanaje. Amen. Kama alivyoshuhudia binti yangu hapa, mama yangu hapa, alikuja ofisini akaniambia, baba, mimi nimekuwa nikiingia kanisani na kutoka, sijawahi kuona umuhimu wa kuokoka, lakini nimekuwa nikisikia msukumo, msukumo, msukumo. Ule msukumo umeendelea, umeendelea mpaka Mungu akampa nguvu ya kuweza kufanyaje? Kuingia katika tendo la imani. Kaongozwa sala ya toba, manake amekubali, kwa hiari yake mwenyewe kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ameongoza sala ya toba, alafu alivyopata bahati, mwongozo wa sala ya toba leo, kesho yake akabatizwa.
Ni neema. Yaani hiyo ndo kanuni ya kibibilia. Sio siku hizi mtu anaokoka anakaa miezi hajabatizwa. Sio kanuni. Kanuni ni hapo hapo, yaani hapo hapo unapokiri kwamba Yesu ni Bwana ukaongozwa sala ya toba. Kama kulikuwa kuna mazingira ya kubatizwa ni hapo hapo. Haleluya. Manake ni tendo ambalo limeunganika, ni tendo ambalo linaungana, halitenganiki. Nakwambia ukiamini na kubatizwa, ukiamini na, yani hapo hapo on the spot, ukiamini na kubatizwa ndipo unapopokea neema ya wokovu. Sasa unaweza kuwa umeongozwa sala ya toba huko kanisani, lakini bado una upungufu fulani katika swala zima la imani, kwa sababu kuna na hujaijumlisha pale. Na maana yake ni nini? Jumlisha. Yeah. Kwa hiyo kuokoka maana yake ni amini jumlisha batizo. Unafanyaje? Umekamilisha haki yote. Alafu hapo sasa unakuwa una haki za ahadi za Baba yako wa mbinguni. Una haki. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa pili 7:15.
Na mapenzi yake kwenu yamekuwa mengi kupita kiasi.
Hebu umesoma wapi?
Wakorinto wa pili 7 mstari wa 15.
17 soma. Hamna. Wakorinto wa kwanza 5:17. If I'm not mistaken. Yes, sijaandika ile.
Lakini kama Bwana alivyomgawia kila mtu.
Basi. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Wakorinto wangapi? Wa pili ngapi hiyo? Wa pili 2. Wakorinto wa pili ngapi?
Wakorinto wa pili 5:17.
5:17.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Yaani zamani, sikiliza, zamani ulikuwa ni mtu mwingine kabisa. Na ndo hapo unapotofautisha wakati Mungu anasema wenye haki, maanake wasio na haki ni wale wa zamani, yani ni wale ambao bado wanaishi kizamani. Sio, unanielewa? Yaani wanaoishi kizamani maanake ni watu ambao hawajafanyika kuwa kiumbe, hawajafanyika kuwa kiumbe, ndio wanaishi kizamani. Ndio hao ambao wanaambiwa kwamba hivi, sisi ndio Mungu anatuambia tumekuwa kiumbe kipya kwa sababu tumemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, alafu automatically mambo yanafutwa ya kizamani. Hayo mambo ya kizamani ni mambo gani? Dhambi, uovu, laana, mikosi, nini iliyokuwepo inafutwa. Unaanza ukurasa mwingine. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa uwezo wa nani? Kwa uwezo wa Mungu. Sasa unaweza kusema mbona Biblia inasema ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, lakini unashangaa kuna mtu ameokoka, amebatizwa, lakini kaumbea kapo, kauongo kapo, kanini kapo, kanini kapo, katamaa mbaya kapo, kauwizi kapo, kanini kapo. Inakuwaje? Sasa we kama unahudhuriaga mafundisho kila siku unaweza ukajua inakuwaje. Na nimefundisha sana. Jina Bwana libarikiwe. Kuna roho na kuna tabia. Kuna roho na kuna tabia. Yaani kuna roho. Kwa mfano nikisema roho ya usinzi, alafu nikasema tabia ya usinzi, ni vitu viwili tofauti, alafu vimetofautiana kwa nguvu kubwa. Mtu mwenye tabia ya usinzi ni tamaa ambazo zimetengenezwa katika mazingira anayoishi na dunia ya wakati huo.
So ni kitu rahisi sana. Siku akiokoka anaweza kikafutika kabisa kwenye maisha yake. Siku moja tu. Lakini mwenye roho ya uzinzi, maanake hiyo ni roho ya kurithi toka kwa mababu na mabibi. Hiyo roho ya uzinzi iko kwenye damu yake. Ni ngumu sana kuweza kuitoa kwa haraka kiasi hicho bila mtu mwenyewe kujikomiti na kufanya maamuzi ya dhati kuikataa. Na hata ukikataa, si kwamba itakuacha wewe huo unalala tu usingizi, unakula kuanzia Januari mpaka Disemba, unakula tu, hakuna kufunga na kuomba. Itakuacha kwa muda, itarudi tena. Sio, unanielewa vizuri? Unaelewa vizuri? Ukubali ukatae, hayo ndo mazingira. Lazima upambane kuhakikisha unaikataa from A to B to Z. Haleluya. Manake ni roho. Is a part of your, tuseme ni nini? Tuseme ni nini? Yaani zile chembe chembe za damu zilizoko huko, hiyo imebeba ile tabia. Kwa hiyo lazima ukubaliane kwamba itaondoka kwa kadri wewe unavyopambana kuingoa. Kuna tabia za kichawi, kuna tabia za wizi, kuna tabia za yani ambazo ziko kwenye damu. Lazima upambane siku hadi siku, inatoka kidogo kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu mmoja nilimfanyia maombi juzi, nilipokuwa nimeenda nyikani kidogo, nikamfanyia maombi kwa njia ya simu. Mwanangu mmoja. Yaani yule mtoto, kama unajua ubishi, kama unakijua kiburi, basi pale ndo kilikaa. Alafu hata siku moja hakuwahi kukubali kwamba yeye ni mbishi wala ana kiburi. Hakuwahi kukubali. Tena ukimueleza sana ataanza kulia kwa sababu anaona muonea. Jina Bwana libarikiwe. Nikiwa huko nyikani, nikamfanyia maombi kwenye simu. Yaani mimi sijui watu waliokuwepo hapo walipokuwa kulikuwa kuna show gani, kwa sababu hizo kelele ambazo alipiga, japo kuwa alikuwa ndiko chumbani kwake, lakini hizo kelele zilizopigwa huko kutapika, yani mpaka unaona kwamba huyu mtu akikosa msaada wa mtu wa kumshikilia. Jina Bwana libarikiwe. Na mimi nilivyokuwa naona anatapika, analia, anapiga kelele, moto moto unachoma. Mimi nashindilia tu kwa jina la Yesu, shusha moto, shusha moto, shusha moto, yani shusha moto. Jina Bwana libarikiwe. Sasa hayo maroho maanake mengine yalikuwepo tumboni, ameyatapika, mengine yametoka kwa njia za ajabu. Alafu kuanzia hapo siku tatu nzima jasho linamwagika, utafikiri sijui ni kitu gani yeye anavyosema. Jasho linamwagika, baba, sijui nitaishiwa maji maji, yani jasho linanitoka mimi sielewi. Alafu alikuwa anamwaga kichwa throughout, kichwa wanaitaga kipanda uso. Alivyo, yani muujiza wa kwanza aliotendewa, yale maumivu ya kichwa yalitoweka pale alipopata tu fahamu ule nani ukatoweka. Alafu baada ya hapo akasema, yani najisikia kama ni mtu mwingine, sio yule mtu wa zamani. Sasa kila siku majasho, majasho, majasho. Anaenda bafuni mara tatu mpaka mara nne kwenda kuoga. Sasa naambia, nikamwambia hivi, ndio yanachomoka, maanake hayo maroho yako kwenye damu. Kwa hiyo damu inajichuja, yani yanatoka kwa njia ya majasho, mengine yametoka kwa njia ya matapishi, mengine yataendelea kutoka kwa njia anazojua Mungu mwenyewe. Lakini hayo majasho, yani unafanyika uumbaji mpya.
Praise the name of the Lord. Yaani jamani, Mungu anafanya vitu. Maroho yanatoka kwa njia ya majasho. Yaliyokaa kwenye damu yanatoka kwa njia ya majasho. Si unanielewa vizuri? Kwa hiyo hivi tunavyoongea, ameenda kutoa sadaka ya shukrani kwa mchungaji wake. Ni mtu ameokoka, amekaa kanisani, mtumishi wa Mungu, anapiga injili vizuri tu. Piga injili vizuri tu. Akisimama hapo akianza kufundisha atasema mwinjilisti si ndo huyu. Lakini amebeba maroho yako kwenye damu. Kamanda wa jeshi duniani na mbinguni. Nilivyomwambia baba shuka, operate, fanya operation, yani hamna kitu kimesalia. Praise the name of the Lord. Anamtukuza Bwana wa mbinguni. Lakini inategemea wewe moyo wako utakavyouachilia. Amen. Hizo ndo ahadi za Mungu kwa wenye haki. Ukishafikia kuwa mwenye haki, akitakiwi kisalie kitu, ila wewe mwenyewe ukiamua kukikumbatia. Jina la Bwana libarikiwe. Huyu hii wa Korinto, hii ngoja nisome mwenyewe. Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 10 na 11 anasema hivi: wala wevi wala watamanio wala walevi wala watukanaji wala wanyang'anyi hawataurithi ufalme wa nani? Lakini mstari wa 11 ndo anasema, na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hiyo, lakini mlioshwa, lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu, Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Hayo matabia yalikuwepo huko nyuma, lakini ukishaokoka, ulevi, uongo, matamanio, kutukana, kunyang'anya, kufanya yote uliokuwa ukifanya, hayo yanatakiwa yaondoke. Na kama kuna sehemu yamekung'ang'ania, ni wewe kufanya maamuzi na kutafuta msaada. Wewe mwenyewe huwezi. Kwanza wewe mwenyewe hujielewi kwamba unakosea, hujielewi, hasa maroho ya kiburi na maroho ya nini? Yaani roho ya kiburi ni roho ambayo mtu kujitambua kwamba na kiburi ni ngumu. Roho ya ubishi, yani siku zote yeye atajihesabia haki siku zote, na huwezi kumtoa hapo, hata kama anajua amekosea, lakini lazima atafute namna ya kujihesabia haki. Hizo ni roho ambazo zinatesa watakatifu wa Mungu. Jina Bwana libarikiwe. Lakini kumbuka maandiko yanasema watu kama hawa hawana sehemu. Hata kama uko nyumbani mwa Mungu, hata kama unamtumikia Mungu, hawana sehemu. Lakini wewe ufanye maamuzi, uzipate haki. Haki ya Mungu ya kukufanya wewe uwe kiumbe kipya. Ni haki yako kuwa kiumbe kipya, ni haki yako. Jina la Bwana libarikiwe. Haki yako kuwa kiumbe kipya ni haki yako. Praise the name of the Lord. Sasa tumeshaelewa mwenye haki ni nani. Kuna mtu ambaye bado hajaelewa mwenye haki ni nani? Kuna mtu ambaye hajaelewa mwenye haki ni mtu wa namna gani? Na nguvu. Mmekuwa vipofu, yaani mmekuwa viziwi jamani, hamsikii ninavyoongea. Nauliza tena, mmeelewa nani, yani ni mtu wa namna gani mwenye haki? Yaani haya mambo yote ya kibibilia niliyoyasoma bado hujajitambua tu kwamba wewe ni mwenye haki, bado hujatambua. Mbona una mashaka? Au wewe ni mmoja wa Yaani nimesoma Yohana 1:12, tukasoma Yohana 3:16, nikasoma Warumi 9:10, nikasoma Marko 15, Marko 16, 15, 16, tukasoma Wakorintho 5:17, tukasoma na 18 na 10, yani kukuthibitishia kwamba wewe huko kote umepita. Kwa hiyo wewe ni mwenye haki. Hayo madude mengine yaliyoko bado kwenye mwili wako, nimekuambia ni wewe kuamua kuyachomoa. Na tumepewa kazi hiyo sisi watumishi wa Mungu. Sisi tukikutamkia ukaamini linakuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi natoka huko naingia sasa ahadi ya kwanza. Ahadi ziko sijui elfu ngapi, lakini naingia ahadi ya kwanza kwa leo. Ahadi ya kwanza kwa leo. Sema kwa leo. Kuwa makini kwa leo. Isaya 10:27. Isaya 10:27.
Nitasoma. Tena itakuwa katika siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani mwako,
Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako,
na nira yake shingoni mwako,
na nira yake shingoni mwako,
nayo nira itaharibiwa
nayo nira itaharibiwa.
kwa sababu ya kutiwa mafuta.
Kwa sababu ya kutiwa mafuta, kwa sababu ya wewe kuwa mwenye haki, kwa sababu ya kuhesabiwa kwako kuwa haki. Nataka neno la Mungu au ahadi ya Mungu inakwambia vitakuwa katika siku hiyo uliohesabiwa haki, utaondolewa begani mwako kila aina ya mzigo. Sema amina. Utaondolewa kila aina ya mzigo begani mwako. Kila aina ya nira shingoni mwako itaondolewa kwa jina la Yesu. Na leo ikawe hivyo kwako katika jina la Yesu. Nira shingoni mwako ikaondolewa katika jina la Yesu. Ngoja nikwambie, nira hiyo anayoizungumza hapa mtumishi Mungu anapoizungumza hapa ni nini? Ndio hiyo nakwambia hivi, wewe unaweza ukawa umehesabiwa haki na unatakiwa uwe huru, isipokuwa ikang'ang'ania nira aina fulani ya tabia, yani nira ukafungamana na aina fulani ya tabia, bado ikaendelea kukutesa. Jina Bwana libarikiwe. Hiyo tabia ikaendelea kukutesa, lakini ahadi ya Mungu kwa mwenye haki inasema hivi, leo nira shingoni mwako itaondolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, nira shingoni mwako itaondolewa. Hebu simama juu. Sikiliza nikwambie mwanangu, sikiliza kwa makini. Wewe ndio unayejua bado umefungiwa nira na kitu gani, umefungiwa nira na tabia gani, umefungiwa nira na nini. Sasa Bwana anapokuambia kwamba leo hii kila nira iliyofungwa shingoni mwako, au kwa lugha nyingine kila aina ya tabia ambayo imeendelea kukung'ang'ania wewe wakati wewe ni mwenye haki, kwa jina la Yesu natamka kama nabii wa Bwana, leo mwisho katika jina la Yesu. Nasema leo mwisho kwa jina la Yesu. Nira ya aina yoyote ya dhambi leo mwisho kwa jina la Yesu. Nira ya aina yoyote ya kimizimu, ya kichawi, ya kuimbiliziwa, ya kufanyaje, leo ni mara ya mwisho katika jina la Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru kwa kuniondolea mzigo shingoni mwangu, kwa kuniondolea nira mabegani mwangu, kichwani mwangu, katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Omba kwa kumaanisha, mwambie Baba asante. Tosha katakapoto. Omba, waambie Baba, ninakushukuru. Asante kwa ahadi yako ambayo leo hii umeiachilia kwangu. Nira ya uongo, nira ya kiburi, nira ya kutokuwa mwaminifu katika maeneo mbalimbali. Baba, asante kwa kuniondolea katika shekotokupatakara seketatitoromosokotaha riyakashakatokora baba, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana nakushukuru. Ikatae, ikatae hiyo nira unaijua wewe. Kataa hiyo tabia unaijua, ikatae. Ikatae, mwambie Yesu nakushukuru kwa sababu umeiona hii tabia ndani yangu, na mtumishi wako kupitia kinywa chake umetamka kwamba leo mwisho, na mimi naamini sitakuwa mwongo tena.
Na mimi naamini sitakuwa mzushi tena. Na mimi naamini sitakuwa na kiburi tena. Na mimi ninaamini katika jina la Yesu. Toshakarabatokotakarabasakatokota riseketa masakatekia. Omba katika roho kuweza risheketa katika mosokontorapa. Pray in spirit. Sokorabasaka. Risekatakarabosoko. Every yoke, every yoke in the name of Jesus. Today is the end of every yoke in your life in Jesus' mighty name. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana asante. Ancestral spirit in the name of Jesus. Every demonic power in the name of Jesus. Leo mwisho natangaza, leo mwisho. I declare and I declare. Today is the end of everything wrong, bad habit to you in Jesus' mighty name. Toshoko takapatakate. Risekatakarabo sokotore masakateke. Risekatarabo. Receive, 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 receive power of the Holy Spirit right now, right now. Receive wherever you are, wherever you are, receive. Shokotoko patakate. Pokea, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Pokea nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu. Ukusafishe, ikusafishe. Nguvu ikusafishe, nguvu ikutoe kwenye vifungo, nguvu ikutoe kwenye nira za kipepo, nguvu ikutoe kwenye nira za kimizimu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikutoe humo. Toshakatakapotokota. Risekeramasakataraboso. Rikashakantarabo. Nguvu ikutoe, nguvu ikutoe humo kwa jina la Yesu. Nira za kipepo, nira za kichawi, nira za kimizimu ya ukoo, toshakarabobo. Bwana naondoe ndani yako, Bwana naondoe ndani yako kwa jina la Yesu. Toshakatakapotokorapata. Moto wa Yesu, moto wa Yesu ushuke juu yako, moto wa Yesu ushuke juu yako. Ondoa, ondoa kila pando, ondoa kila pando, ondoa kila pando. Tashakatakaposo. Risekatarabosokoto. Haleluya Yesu, asante. Sheketapasa. Riseketakatokupo. Katika jina la Yesu. Baba, ninashukuru. Ninakushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Kumbe ukae. Tashakatoko parashakati. Zaburi ya 103 mstari wa kwanza. Mimi niko kwenye ahadi za Mungu sasa. Baada ya kujitambua kwamba wewe ni mwenye haki, sikiliza ahadi za Mungu sasa, na hakikisha ahadi ya Mungu yoyote haikupiti, ifanye kazi katika maisha yako. Karashakato. Zaburi 103:1 na mpaka wangapi? Soma mpaka wa 5.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu.
Yes.
E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboe uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai.
Yes. Yes. Toshaka. Shakarabotokupa. Hebu mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Tashakatu. Hizi ni ahadi za wana wa Mungu wenye haki. Sema amina. Hizi ni ahadi zako mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Hizi ni ahadi zako. Ahadi zako. Na utakapozijua hizo ni ahadi zako, muhimidi Bwana, muhimidi Bwana. Nafsi yako na vyote ulivyo navyo vimuhimidi Bwana. Haleluya, haleluya. Kwa nini nafsi yako na vitu vyote ulivyo navyo vimuhimidi Bwana? Kwa sababu anasema amekusamehe na dhambi zako zote. Sema amina. Amekusamehe na uovu wako wote. Haleluya. Amekuondolea magonjwa yako yote. Tarashakatokopata. Anasema akuponya na magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi. Ataukomboa uhai wako na kaburi. Na leo anakwenda kukomboa roho yako na kaburi. Sema amina. Kama wapo watu waliojipanga ili wakutoe duniani uingie kaburini, sikiliza nikuambie, leo ndio mwisho wao. Sema amina. Hawataweza katika jina la Yesu. Kwa Sababu ni ahadi yetu ya kwamba Bwana atatukomboa na kaburi, atatukomboa na mauti. Sema amina kubwa. Aushibisha, sikiliza, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Shata po ta cha ta ta to ta ta ta. Hivi mnafikiri siku moja hapa mimi natamka kuyarudisha madaraja 20 nyuma? Nilikuwa mwehu, nilikuwa nazijua ahadi za Bwana. Bwana anasema ataushibisha wema wa uzee wako, alafu ujana wako ataurejesha kama tai. Atakutoa kwenye hali ya kuonekana mzee, atakurudisha kwenye ujana tena, ataupata kashakatakapo. Huyo ndo Mungu aliyekuhesabia haki, mwanangu. Lazima uinue nafsi yako na kumwambia Baba, ninakushukuru. Vyote na nafsi yangu na vyote nilivyo navyo Baba vikutukuze wewe. Sio kitu cha mchezo unaondolewa kutoka uzee kurudishwa ujana. Sio takapoto, sio kitu cha mchezo. Na Mungu sio mwanadamu. Ngoja nikutangazie tena, Mungu wetu sio mwanadamu. Mungu wetu hakuna jambo lolote alilolisema na hajawahi kulitenda na wala hatalitenda. Ataacha kulitenda kwa watu wasiotembea kwenye mfumo, lakini watu watakaotembea kwenye mfumo lazima atende. Shokaramataka shokoto. Mungu wetu ni mwaminifu katika ahadi zake. Wewe umesimamaje? Unatembeaje katika mfumo? Hata kumwambia tu Mungu, ninakushukuru. Ninakushukuru Mungu, nafsi yangu ikuhimidi wewe. Vyote nilivyo navyo vikuhimidi wewe. Unashindwa kumwambia hivyo, na matendo makuu Mungu anakutendea. Amekuokoa mara ngapi na mauti wewe? Kwenye ile ajali si ulikuwa uondoke wewe? Kwenye ule usiku ule madude yaliyoshuka usiku si ilikuwa ya kutoe wewe? Siku ile ulikuwa sijui unafanya nini, si ilikuwa uondoke wewe? Lakini Mungu akakuponya na mauti. Umeshindwa kumwambia Mungu asante, vyote nilivyo navyo nafsi yangu ikuhimidi wewe. Bado unamuibia, bado unampa machenchi kwenye sadaka, bado unaacha kumtolea Mungu muda wako ukamtumikia, bado unashindwa kuwa mwaminifu, bado unashindwa kuwasaidia watu na shida zao, bado unashindwa, bado unashindwa, wakati Mungu mwenyewe amekufanyia mambo makubwa kupita hivyo ambavyo anatamani kuona wewe unavifanya. Nafsi yako pamoja na vyako vimuhimidi Bwana. Toshakatakapoto. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana aushibishe umri wako kuwa ujana. Haleluya. Kama unapiga 50 mwambie Bwana natoa 10. Mimi ni wa 40 sio 50 tena. Kama ni wa 40 sema natoa 10, mimi ni wa 30 sio 40 tena. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kama sisi wa 60 na ngapi tukamwambia Bwana sisi ni wa 40 na hoshatu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Our God is very faithful. Yeye ahadi zake ni kweli, ahadi zake hazibatilishwi na mtu yote. Wewe mwenyewe ndio utakayebatilisha ahadi za Mungu kwa sababu ya kutembea nje ya mfumo. Nje ya mfumo. Ifike mahali ufanye maamuzi. Haleluya. Haleluya. Ifike mahali uachane na usanii kwenye wokovu. Wokovu sio swala la usanii, ni swala la kuamua, ni swala la kujikita miguu yote ndani. Alafu utamuona Bwana akifanya mambo ya ajabu. Natamani mchana wa leo na iwe kwako sawasawa na mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Bwana na akutendee fadhila na rehema, alafu nafsi yako imuhimidi Bwana katika jina la Yesu. Bwana akupe nguvu za ujana, umtumikie Bwana katika huo ujana na nguvu hizo katika jina la Yesu. Unaole wewe kijana mwenye nguvu alafu hamtumikii Mungu kwa nguvu zako, wakati sisi tunazitafuta ili tumtumikie Mungu. Wewe kijana, wewe kijana, wewe kijana, wewe. Biblia inakusifu, inasema vijana nguvu zao, yani fahari ya vijana ni nini? Fahari ya vijana ni nini? Unaweza kumkuta kijana amekaa, yani kijana amekaa nyumbani saa 4, saa 3, saa 5, saa amekaa. Anasubiri Aje ibadani labda, akitoka hapo amekaa. My friend, hizo nguvu hazikusubiri, zinaondoka. Zinaondoka. Haleluya. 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 Acha ubishoro, acha mambo ya uhendisa, piga kazi. Kosheketeke potokota. Piga kazi. Haleluya. Haleluya. Yaani zamani kama kungekuwa kuna makamera na nini, alafu nikakuonyesha, yani kama nimepigwa picha alafu nikakuonyesha wewe. Sio zamani tu, hata leo. Hata leo nikiwapa watu kazi za kufanya, nikikuta wanafanya kizobazoba, naingia kazini. Haijalishi ni kukoroga zege, haijalishi ni kujenga, haijalishi ni kupaua, haijalishi ni kupiga plasta, haijalishi ni kulima, haijalishi nini, naingia kazini. Sure, I'm telling, muulize mzee Masobe atakwambia, muulize nani, yoyote muulize. Na ukitaka mtu akufanyie kazi nzuri, lazima wewe utoe demo kwanza. Naambia bwana, shamba hilo hapo takiwa upalilie. Unakuta anapiga piga jembe, unaambia hivi wewe umelelewa na mama, umelelewa na baba wewe? Ngoja nikuonyeshe watu tuliolelewa na baba. Unachukua jembe lake. Ni askofu, ni mtu mwenye hela zake, ni mtu mwenye heshima zake, nachukua jembe alafu natoa demo pale. Jina la Bwana libarikiwe. Sio natoa demo alafu naanza kukuta na hema. Bwana alishahuisha. Mwili unaonekana ni wa hiyo, lakini Bwana ameuisha. Napiga jembe. Toshakatakarapo soko tokopata. Piga jembe na wanaona sema, hey, kama ndio hivi. Unaweza ukashangaa mtu anasema sasa mzee tutakuja kesho, saizi muda umeenda sana. Kwa sababu anajua kabisa hapa nikifanya kazi hapa na yani hapa siambulii chochote. Kama jitu lenyewe ndo linapiga kazi hivi, alafu na mimi nije nifanyie kazi mbaya, unafikiri atatoa hela huyu? Wakiondoka hawarudi tena. Muulize meneja wangu hapa. Alafu Mungu kanipa mtu ambaye na yeye hasheteshe. Hivi ule mwili unauona? Hebu simama meneja wangu. Yaani kuna siku moja, si mnakumbuka zamani nilikuwa nalima sana mapapai, nilikuwa nawaletea hata hapa na mnakumbuka? Sasa papai zile zikaenda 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 zikachoka. Zikachoka. Tunatakiwa tukate yale manini? Yale mashina. Tutupe nje tuweze kulima tuanze upya. Ina Bwana libarikiwe. Sasa eka moja kukata hayo maduni ni marefu alafu mazito. Unajua shina la papai limejaa maji tupu. Eka 3 zilikuwa. Jina la Bwana libarikiwe. Tumewapeleka vijana wanaojiita wenye nguvu, tumewapeleka kule vijana. Tunawaambia mnaona hili shamba mnatakiwa mkate haya madude myasombelee pembeni. Sio mnayakate tu. Wasombe pembeni eka 3. Jina la Bwana libarikiwe. Bei waliokuwa na tunauliza sasa, wanauliza sasa mzee unatulipa bei gani? Unawatajia. Wanaangaliana, wanatizamana hivi. Wakaondoka. Tukatafuta wengine. Kamwambia manager, sasa hapa hii kazi inaonekana watu wanataka hela nyingi sana. Tunafanyaje? Asema ngoja tukawajaribu wengine. Tukawaleta wengine. Wanataka milioni. Wanataka milioni. Ni kazi ngumu, lakini wakaja wengine. Hao ndo walijitahidi sana, wakasema 600,000. Jina Bwana libarikiwe. Meneja wangu akaniambia hivi, sasa baba sikiliza. Hii kazi naifanya kwa shilingi 300,000. Sasa wewe usiniulize kwamba ninawaweka watu au inakuwaje. Wewe nenda nyumbani, utakuja kukuta madude yako huko pembeni, lakini andaa hiyo 300,000. Jina Bwana libarikiwe.
Yaani mimi nilidhani kwamba kuna watu wake anaenda kuwachukua labda sijui kijijini au wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nataka nikwambie hivi, unavyomuona hapo, weka tatu. Kapiga mwenyewe. Yaani ndo cheo kikapanda hapo hapo. Maana kipindi hicho hakuwa meneja. Jina la Bwana libarikiwe. Cheo kikapanda. Wewe eka tatu sio mchezo. Alafu wakati akiwa anaendelea na ile kazi, mimi katika ulimwengu wa roho wakati naombea mambo yangu, nikamuona yani katika mazingira, yani nikamuona ameugua mpaka anashindwa kusimama. Yani ameugua mpaka anashindwa kusimama. Alafu nikatoka kwenye ndoto nikajiuliza, usije ile kazi sije kamuua mtoto wa watu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui nilimpigia simu usiku ule ule, sijui nilipiga asubuhi, nilipiga muda gani? Yaani tena wakati naonyeshwa haya mambo, mimi nilikuwa chini. Nilikuwa chini, shaki acha kitanda, niko chini. Nilifanya maombi ya imani nikasema kwa jina la Yesu, hapa ugui mtu, hapa afi mtu, kwa jina la Yesu Kristo. Nikaanza kuagiza malaika waende wakasaidiane naye. Yaani nilishangaa siku mbili, ya tatu amefuta eka tatu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasema kweli fahari ya vijana ni nguvu. Fahari ya vijana ni nguvu. Lakini kama wewe hizo nguvu unazidekeza ndugu yangu, itafika kipindi yani hata kutembea tu na hema. Hujafanya kazi unatembea tu na hema. Sasa wewe hapo inakuwaje? Praise the name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, hebu simama juu. Simama juu. Hapa lazima kieleweke. Toshakatakapoto. Bwana arejeshe uzee wako. Bwana arejeshe ujana wako. Bwana akupe nguvu za ziada. Akuondolee roho ya uvivu katika jina la Yesu. Akuondolee roho za uvivu katika jina la Yesu. Sheshekatakapo, nyosha mikono yako juu. Mwinulie Bwana sauti, mwambie Baba, ninakushukuru. Mwambie wewe kulingana na vile ambavyo amekutendea. Iambie nafsi yako imuhimidi Bwana. Iambie nafsi yako imkubali Mungu wa mbinguni. Rashoko toko patakashe risekatoko pataka yakashekeri matiantata. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana na afanye jambo jipya katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana asante kwa kunistahilisha. Mungu, sikustahili, umenipa wokovu wa bure, umenipa afya ya bure. Naomba unisaidie nikutumikie wewe. Naomba unisaidie nifanye kazi zangu, niweze kufikia hatima yangu, niweze kufikia ndoto zangu katika jina la Yesu. Pasa sauti yako kwa nguvu. Omba, omba mwanamke, omba mwanaume, omba kijana, omba kijana wa kike na wa kiume, omba mtoto, hata wewe mtoto unayejua kuomba, omba. Toshaka toko takato risikiri mataka ya shikere watu kontata risikata. Sijakusikia bado, sijakusikia bado, sijakusikia bado. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu kwamba Bwana atakurejeshea ujana wako kama tai. Bwana atakurejeshea ujana wako kama tai. Katika jina la Yesu, receive, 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 receive in Jesus' mighty name. Shokotoko pataka shekeri karamatakatu. Ripeseka ya makonto ramasi. Yesu wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Bwana, angalia watoto wa mji wa makimbilio. Bwana, angalia mtu huyu anayesikiliza mahubiri haya. Mwangalie mtu huyu anayetazama video hii popote alipo, Yehova Shama, akiungana na madhabahu ya mji wa makimbilio na kuamini haya Bwana tunayofundisha, Yesu wa Nazareti, mtendee fadhila na rehema. Bwana akaone ukirejesha ujana wake kama tai, aone ukimwondolea uzee wake, aone ukimpigania kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamwepushe na kaburi, ukamwepushe na mauti, ukamwepushe Bwana wangu na Mungu wangu, ukamwepushe na kila uharibifu wa kipepo, mizimu yote inayomfuatilia ikashindwe in the mighty name of Jesus. Shokotoko patakate risekaramasaka Tikereba rakashakataka ramosoko parakayakatikete rishikitikeremosoko kontra. Hallelujah Yesu shoko pataka yarara bosiki tikea masikanta. I declare and I declare every manipulation spirit, a calamity spirit, every deceiving spirit in the name of Jesus Christ of Nazareth. I fire them. Fire of Holy Spirit, be upon them, be upon them. Epusha watoto wako na roho ya mauti. Epusha watoto wako na roho ya umaskini. Epusha watoto wako na roho ya uvivu. Epusha watoto wako na roho ya kuto kuona fursa. Bwana, wape macho ya kuona fursa. Wape macho ya kuona fursa. In the mighty name of Jesus. Tashakataka poroko shokoto. Ripasakatakaramosi. Restoration. Toshoko patakaramasaka. I restore. TKK sokotakaraba. Everything stolen in your life in the name of Jesus. I restore shokotokopa. I restore now. I restore now. I restore now. Poshokotakapotokota. Jina la Yesu, jina la Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana asante kwa neno lako la kinabii. Asante kwa neno lako la neno la mtumishi wako. Bwana, nirejeshe nguvu zangu, nirejeshe nguvu zangu za kufanya kazi, nirejeshe. Bwana wangu, Mungu wangu, rehema zako na msamaha wako uendelee kutembea pamoja na mimi katika poshoko takapara chikete. Shokora matakashe. Rishekatakarabo sokoto. Ripasakantora masakata. Rikarabosokoraba. Pray in spirit. Pray in spirit. Speak in tongues. Speak in tongues in the name of Jesus. Shokotokopa. Omba katika roho. Omba katika Roho Mtakatifu. Nena kwa lugha. Nena kwa lugha. Shokotoko shokotokopata. Riseketaka masakayata. Katika jina la Yesu. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikufunike. Nguvu ya Roho Mtakatifu iwe juu yako. Fire, shokotoko, fire of Holy Spirit be upon you. Right now, be upon you now. Shokotoko patakate. Risikitiki Maria kashakato. Shoko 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 potoko. Risakaramasaka yatakatekete. Rakashoko ria baba baba baba. Rakashakatekepo. Shakarabo. Yes, yes, yes. Shakarabo fire, toko shoko, fire of Holy Spirit, shoko toko paratakata. I release the fire of Holy Spirit upon you. Moto wa Roho Mtakatifu, moto, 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 moto. Poshoko toko patakate. Rishakataka potoko rapatakate. In the name of Jesus. Baba, tumeomba na kushukuru katika jina la Yesu. Amen. Amen. Pe Yesu makofi. Toshakatakarashokotokoto. Hebu kama unaweza kukaa hivyo, kama unaweza kusimama hivyo simama, kama unataka kukaa kidogo kaa, lakini tukianza kuomba usimame. Zaburi 18 mstari wa kwanza. Sijui nifanyeje. Mwanangu, naomba niachie nisome mimi. Nichague pale ambapo naona kuna Bwana ana mafunuo yake hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Nasoma Zaburi ya 18. Wewe kama unaandika andika wa kwanza mpaka wa sita. Lakini pale nitakaposoma jina la Bwana libarikiwe na neema ya Mungu ikawe juu ya hapo nitakaposoma. Anasema, wewe Bwana nguvu zangu, wewe Bwana nguvu zangu, nakupenda sana. Shakatakapoto. Narudia tena. Anasema wewe nukta Bwana nukta nguvu zangu nakupenda sana. Heirashokotokota. Mstari wa pili anasema Bwana ni jabali langu na boma langu na mwokozi wangu. Jabali langu, boma langu na mwokozi wangu, Mungu wangu, mwamba wangu niliyekumkimbilia. Shokotoko patakate rishiria makontopa. Wewe umemkimbilia Bwana Mungu wako kwa sababu ni jabali, ni mwamba, ni nguvu yako, ni nguvu yako, ni nguvu yako. Umemkimbilia yeye. Mimi niulize swali. Mwenzetu alisema hivi, kwa kuwa wewe Bwana ni nguvu zangu, ninakupenda sana. Nikuulize swali. Huyu alikuwa Daudi. Nikuulize swali, mwana wa mji wa makimbilio, na wewe popote unaposikia sauti, Wewe popote, nikuulize swali, unampenda Mungu sana? Unampenda Mungu sana? Kama unampenda Mungu sana kwa sababu ya kujua kwamba Mungu ni nguvu zako, nataka nikutangazie leo nguvu za Mungu za kukufanya wewe uweze kushinda kila aina ya changamoto katika maisha yako, na ziachilia kwako leo katika jina la Yesu. Nguvu za kufanya biashara na ziachilia kwako leo katika jina la Yesu. Nguvu za kibali, nguvu za neema ya kibali. Yani watu wakikuona hivi waone namu, huyu mtu ananifaa kufanya shughuli zangu za kuzalisha, na ziachilia kwa jina la Yesu leo. Nasema leo naachilia kibali kwako. Nasema leo naachilia kibali kwako kwa jina la Yesu. Kwa sababu Bwana ni nguvu zako, na Bwana ndio mwenye kibali, na Bwana ndio mwenye uzima, na Bwana ndio mwenye afya, Bwana ndio mwenye kujua uingilie wapi kwa kutana na baraka zako. Bwana ndio mwenye kujua uingilie wapi ukaponywe. Bwana ndio mwenye kujua usiingilie wapi ili usiende kuangamia. Katika jina la Yesu Kristo, mpende sana Bwana Mungu wako kuanzia leo kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, Mungu wangu, nitakupenda sana, nitakupenda sana, kwa sababu wewe ni nguvu yangu, wewe ni nguvu yangu, nguvu ya ufahamu wangu, nguvu za mwili wangu, nguvu ya biashara yangu, nguvu ya uelewa wangu, nguvu ya ufahamu wangu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Baba, ninakushukuru. Sheketa kapochoko shokota riseketa ramasaka ya potokoto rimasakantara rimosokontara rakasha katikere mosiantara. Haleluya Yesu. Riposokota kaposhokora malakalikilela lakashekolia katika masakato ripeseke takato. Pray in tongue, pray in tongue, pray in tongue, pray in tongue, speak in tongues, pray in tongues, pray in spirit, speak in tongues. Toshokotoko pataha. Mwambie Baba, ninakushukuru. Hakika nina haki ya kukupenda sana. Nina haki ya kukupenda sana. Wewe ulio mtetezi wangu, wewe ulio mwokozi wangu, wewe unayoniponya, wewe ulioniponya na mauti, wewe ulioponya mtoto wangu na mauti, wewe ulioponya mke wangu na mauti, wewe ulioponya mume wangu na mauti. Ninakupenda sana Bwana. Wewe ulioiponya biashara yangu, ilitaka iibiwe lakini ukaponya, ukanitetea. Ninakupenda sana Yesu. Mwambie Yesu, nakupenda sana. And I declare, and I declare, I will love you forever. Mwambie nitakupenda milele yote. Maadamu Baba nimetambua ya kwamba kila kitu changu ni wewe. Kila kitu changu ni wewe. Vile nilivyo ni wewe. Chochote nilicho nacho ni wewe. Nitakupenda Bwana wangu milele yote. Toshokotokopatakate. Risekermasakato. Risekaramasokoto. Rikabasakantarimosokotopa. Shakatokotoko paraka shakate. Yakamasakata karaboso kontoramasi. Ye rabasakata karaboso. Yesu ni ngao yako, pembe ya wokovu wako, ngome yako. Hebu mwambie Bwana, mwambie Bwana, kwa sababu anasema, Daudi akasema, nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, nitamuita Bwana astahilie kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Nitamuita Bwana, nitamuita Bwana aliye Bwana wangu, aliye nguvu zangu, nitamuita. Toshokotokopatakata. Kamba za mauti zijapo kuzunguka, sikiliza, kwa kuwa unampenda sana Bwana Mungu wako, yeye atazikatilia mbali katika jina la Yesu. Kamba za mauti zitakapokuzunguka, kwa kuwa wewe unampenda sana Mungu wako, aliye mwamba, aliye kimbilio, aliye nguvu, hizo kamba zitakatikia mbali katika jina la Yesu. Yeye ni Mungu wako, yeye ni mkombozi wako. Kamba za kuzimu, kamba za kuzimu na mauti, kamba za kuzimu zilizokufunga ili usitoke hapo ulipo, kiuchumi usitoke, kiamani usitoke, Kifuraha usitoke. Yaani umefungiwa tu na kamba za kuzimu. Wewe ni mtu wa kulalamika tu. Wakati wengine wanabarikiwa, wewe huoni baraka. Wakati wengine wanainuliwa, wewe huoni kuinuliwa. Wakati wengine wanapandishwa mishahara, wewe huoni kupandishwa mishahara. Sikiliza, nakutangazia kwa jina la Yesu leo, na shetani asikie. Hizo kamba za kuzimu, Mungu wako anayekupenda atakwenda kuzikata leo katika jina la Yesu. Leo anazikata kwa jina la Yesu. Nasema kamba za kuzimu na mauti na laana na mikosi na za mizimu leo zinakatika katika jina la Yesu. Mwambie Yesu asante. Shekitakaposokurapatakati risakamasakatikiribo. Mwite Bwana siku zote za maisha yako, kwa kuwa Bwana ni Mungu wako. Mwite Bwana, mwite Bwana. Bwana ni Mungu wako, Bwana ni nguvu zako, Bwana ni uweza wako, Bwana ni njia yako, Bwana ni taa ya miguu yako, Bwana ni nuru yako, Bwana ni kimbilio lako, Bwana ni uweza wako, Bwana ni ufahamu wako, Bwana ni busara yako, Bwana ni hekima yako, Bwana ni understanding capacity yako. Shokotokopatakarashakatu. Father, in the mighty name of Jesus, I declare and I declare every blessings, every blessings, every great blessings. I release it to your son and daughters. Shokotoko patakata, shokoramatakate, shokorapatakayashika, toshakata tita, shokotoko pata, rakashakata, fire, toshokoramasakata, orisheketakaposorobotakata, oshokoto, kamba za mauti, kamba za mauti katika, kamba za kuzimu katika, kamba za laana katika, kamba za laana katika, Yesokotoko patakata, kwa jina la Yesu, kamba za laana zinakatika. Laana ya kutokumiliki mali, kamba za laana ya kutokumiliki mali zinakatika, zinakatika, zinakatika. Laana ya kutokujenga nyumba zinakatika, zinakatika, zinakatika. Neema, laana ya kutokumiliki vifaa vya usafiri, laana zinakatika, zinakatika. Bwana anaachia baraka zake katika jina la Yesu. Shokotoko parasa, receive now. Shokotaka papa, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Baraka za Bwana kwa jina la Yesu. Shoko shekita katoko potaka taka raka shekitiri bosokoto. Toshekita tita risekita kama sakati. Yesu mwana wa Daudi aliye hai, katika jina la Yesu. Yekashakataka posoku rikashakantarabubu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, watoto wako wamekiri kukupenda kuanzia leo, wamekiri kukupenda. Naomba ujifunue kwao popote alipo mtoto wa mji wa makimbilio atakayeamua kukupenda kwa moyo wake wote, jifunue kwake. Yeseketakaroboso, jifunue kwake Jehova. Sheketakaposokoto, jifunue kwake. Intomasha katoposhokoto kopatata. Shekete karapasakata, risekatakaposoko, rakapasakatakaposo, mishatokupashakaramatakata. Kamba za kuzimu na ziamuru ziachie, ziachie maisha yako, ziachie biashara yako, ziachie kazi yako, ziachie uchumi wako kwa jina la Yesu Kristo. Kamba za kuzimu, kamba za mizimu, kamba za laana, aitoshokontopata shakateke, ziachie sasa. Nasema ziachie sasa. Nasema ziachie sasa. Laana ya umaskini nasema iachie sasa. Laana ya umaskini nasema iachie sasa. Laana ya kutokupandishwa ngazi kimshahara na iachie sasa katika jina la Yesu, iachie sasa. Yosokotokopatakata. Yule aliyefunga ili usiinuliwe kwa jina la Yesu, leo akuachie, leo akuachie, leo akuachie. Toshaka toko potoko toko potoko toko potoko to raseketa ya mataka ya shekerebo sokontaraba shekerabataka. Roho Mtakatifu, tembea, tembea Baba, tembea Yesu, turasha katakaposo. Tembea Yesu, tembea Roho Mtakatifu, tembea hatarashikishidani tesheketokoposoko takate risekatakaposoko ramasakata. Kamba za mauti zilizokuzunguka, mafuriko ya uovu yaliyokuzunguka, mafuriko ya uovu yaliyokuzunguka, yeseketi, kamba za kuzimu, shakatakaposokotokoto, makamba ya kuzimu, Roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya mauti, roho ya kutokujiamini. I declare and I declare today is the end in the name of Jesus. Leo mwisho, roho ya kutokujiamini leo mwisho, roho ya hofu na mashaka leo mwisho. Natangaza leo mwisho katika jina la Yesu. I prophesy to you, ninakutabiria kwa jina la Yesu. Oh, kabla hujafika mwezi wa 10 kitakuwa kimeeleweka, kitakuwa imeeleweka. Tosaka toko potoko shoko toko pataka ya tekete. Speaking tongue doroso kotokapata. Riseka rama sakaya potiki. Father, I thank you. Kesheke takapotokuta. Sheke takarama sakatikete. Takaya wosokontoba. Mitego, mitego, mitego ya mauti. Mitego ya mauti, mitego ya mauti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu leo nategua kila mtego wa mauti uliotegwa mbele yako, uliotegwa kwa familia yako, uliotegwa kwa ndugu zako, mtego wa mauti, mtego wa mauti uliotegwa na wachawi, mtego wa mauti uliotegwa, uliotegwa, uliotegwa na mizimu, uliotegwa na waganga, uliotegwa kwa jina la Yesu. Toshokotoko patakata. Yeseketi na choma moto, na choma moto kila mtego, natengua, natengua kila mtego. Soko patakasa. Soko patakatakata. Soko rapataka sheketakapo. Pray, pray, omba, omba mwanamke, omba mwanamke, usijihurumie. Shetani anakuonea tu, sio haki yako wewe. Wewe ni mwenye haki, wewe ni mwenye haki, sio wa kuteswa, sio wa kutegwa, sio wa kuzuiliwa baraka zako. No, kataa kabisa kwa hasira, kataa, kataa kwa jina la Yesu. Tosoko toko potoko toko potoko toko potoko toko poto rasheketa ramataka yashekerere. Haleluya Yesu shota tite sheka matakata pereseketikapu rishekaramosokotopa. Wote watakao na hasira juu yako, kwa sababu kuanzia sasa utafanikiwa sana, watayarike, wafadhaike, wafadhaishwe watakapoona unainuliwa, wafadhaike watakapoona umepandishwa cheo, wafadhaike watakapoona umepandishwa mshahara, wafadhaike katika jina la Yesu. Shotoko pataka riseketakaramosikiti riseketakatoko patakate risakaramosokosakapoto rishekaramasakatakaramosi yesheketekisheketekeremosi. Madhabahu iko mbele yako kukusubiri wewe ambaye una uchungu wa ndani, una uchungu wa ndani, unataka kuikataa hiyo roho inayekunyanyasa. Wewe unaye mwenye uchungu wa ndani, madhabahu iko kwa ajili yako. Kimbia mbele, tumponde huyo shetani anayekuonea. Sogea mbele, tumponde huyo shetani anayekuonea, aliyekamatia uchumi wako, aliyekamatia afya yako, aliyekamatia hatima ya maisha yako, aliyekamatia mshahara wako, aliyekamatia watoto wako, wamekosa kuwa watii. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Toshokota kaparakatoko sheketa reseketa tita ramasokoto. Sogea, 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 sogea. Tumwambie Bwana, tumwambie Bwana sasa, Bwana yatosha. Yo mbele, mwambie Bwana sasa yatosha. I run in before you, Lord. Toshaka potoko. Lose ratashekoto. Lose right now. Tokoshakata. I declare restoration now. Ninatangaza urejesho wa mali zako, wa afya zako, wa mshahara wako, wa watoto wako, wa amani yako, wa furaha yako. Narejesha kwa damu ya thamani ya mwana kondoo. Baba, kumbuka watoto hao wamekiri kukupenda wewe. Wamekiri watakupenda wewe, watakupenda wewe siku zote za maisha, watakupenda. Tokoshakarabasakatekete resekete resekete rapasakalana. Altars, altars of altars, altars of ancestors, altars of ancestors. Tosaka, toka sekeshoku, achia chokorabasakatu, achia kwa jina la Yesu, achia, achia, laana achia, mikosi achia, mizimu ya ukoo achia, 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 achia.
Achia baraka, achia baraka za baba huyu, achia baraka za baba huyu, achia uwezo wake, achia uwezo wake wa kutenda kazi. Neema, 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 naachilia neema, naachilia neema na kibali, naachilia neema na kibali cha mafanikio, neema na kibali, neema na kibali cha mafanikio, neema na kibali cha mafanikio. Kila kamba ikakatike sasa kwa jina la Yesu. Neema, neema ya mafanikio kuanzia sasa. Kibali, kibali juu yako, kibali na neema, kibali na neema, kibali na neema. Come forward, come forward, come forward. Sogea mbele, sogea mbele. Shokotoko patakaraka sheketu. Ripo sokotakaraba. Kibali, kibali, kibali kila pembe, kila kona, kila utakapopita kibali, kila utakapopita kibali. Watu wamuone Yesu, wasikuone wewe. Watu wamuone Yesu, waone malaika wa Bwana, wasikuone wewe. Sokotoko pashakatakato risekatakaramasakate. Bwana, Bwana, tenda, tenda, achia kibali, achia kibali kwa familia, achia kibali kwa watoto, achia kibali kazini kwake, achia kibali kwenye biashara yake, achia kibali, achia, achia kibali. Tosokotoko pataka, achia kibali, neema ya kukubalika, neema ya kukubalika, neema ya kukubalika popote unapopita, neema ya kukubalika, neema ya kukubalika katika jina la Yesu. Chochote, chochote utakachotamani kukifanya, Bwana akupe neema ya kukubalika, Bwana akupe neema. Shokotoko, omba, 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 omba. Bwana akupe neema ya uponyaji na uzima kwa jina la Yesu. From now on every disease, so shokotoko patakata, achia mishipa ya mama huyu, achia damu yake, achia magonjwa ya moyo, achia magonjwa ya sukari, achia otosakatakapo. In the name of Jesus, aishokotoko patakara shekerimasakayo atishekantapo. Baba, wewe unaweza yote. Everything is possible to you, Lord. Toshakata, omba hapo ulipo, usikae chini mwanamke, usikae chini baba, omba huko uliko, acha kukaa chini. Toshakarabatakatoko shikaramosiantapa. Receive, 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 receive. Receive favor, receive favor. Shokotoko parakasheke. Bwana naachie kibali, Bwana naachie kibali, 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 ukubalike popote utakapoingia, ukubalike popote utakapoingia, ukubalika, kubalika kwa jina la Yesu, kubalika, kubalika. Yesu atembee pamoja na wewe. In the name of Jesus, every calamity spirit, roho ya mauti, toshakatakapoto. Na kuamuru achia. Achia kuanzia utosi mpaka unyoe, achia. Magonjwa ya sukari, magonjwa ya moyo, achia. Nakwambia achia leo mwisho. Mateso kwa mama huyu leo mwisho, nakwambia. Nakwambia leo mwisho. Shaketeke shokopataka. Riseka rabosokoto. Baba, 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 utendaye mambo makubwa. Baba, utendaye mambo makubwa. Jidhihirishe. Jidhihirishe katika afya ya mama huyu. Now, sasa hivi. Sasa hivi. Sasa hivi. Baba, kuanzia utosi mpaka unyayo, rekebisha, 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 rekebisha kwa jina la Yesu. Toshakarabata. Naomba hitimisha kwa kusema maneno haya. Sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo nitakupenda sana Yesu. Nitakupenda sana Mungu. Mimi na nyumba yangu nitakupenda sana. Mimi na mume wangu nitakupenda sana. Mimi na mke wangu nitakupenda sana. Mimi na watoto wangu na wajukuu wangu nitakupenda sana. Baba, ukiri huu waliotamka watoto wako, na ikawe hivyo katika jina la Yesu. Bwana akujalie neema ya kumpenda sana Mungu wako katika jina la Yesu. Baraka za Bwana ziambatane na wewe. Kumbuka jioni tunakwenda kuambia wiki hili bye bye. Tunakaribisha wiki linaloanza kesho. Tutamtukuza Mungu kwa yote aliyofanya wiki hii, lakini yale ambayo hayajafanyika na yale ambayo tunataka yafanyike kama kawaida, tunakwenda kutamka, tunakwenda kuamuru jioni. Jina la Bwana libarikiwe. Usikubali kukosa. Unapokosa yani ni kama mtu anaambiwa hivi. Kuna Samia anagawa mahela pale uwanja wa uwanjani, anagawa mahela, alafu wewe ukakaa nyumbani, utakuwa zimeenea kweli?
Mahela yanagawiwa kule bure, alafu wewe umekaa nyumbani. Sasa ni zaidi ya hela. Ukija hapa ni zaidi ya hela. Afya yako ni zaidi ya hela. Kibali ni zaidi ya hela. Yani kibali ni zaidi ya hela. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah, hallelujah. God bless you. God be with you in the mighty name of Jesus. Tashakatokopa. Nikukaribishe mzee Mfiringe, tuarishie ibada yetu.
Tukufu na heshima ni vyako Mungu wa pekee, ambaye Mungu umenena na kanisa lako na kuyatoa yale ya moyoni mwako na yale yote ambayo Mungu umekusudia yatendeke juu yetu, na tukiyafata Mungu mtakatifu yana faida kubwa, kama ulivyosema katika neno lako ya kwamba utatufundisha Bwana, utatuonyesha njia ya kupitia na macho yako Mungu yakitutazama. Ninakushukuru kwa kuwa Bwana umetamka. Baada ya leo Mungu umesema wazi wazi, wala hujaficha. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja tumesikia, na kila sikio limesikia, na kila ulimi umekiri ya kwamba kuanzia sasa tutakupenda sana. Tutakupenda sana Mungu wetu. Tunakupenda sana kwa kuwa umetuhakikishia kabisa ya kwamba Mungu wewe uko pamoja nasi kuliko hata mavazi tuliyoyavaa. Utukufu na heshima tunarudisha kwako katika jina la Yesu. Baba, ninatamka jambo hili, yeyote anayepita mapito yale ambayo umeyaruhusu wewe Mungu juu yake, ni mtihani ambao umempa, mpe kumaliza, lakini amani yako iliyopo ndani ya moyo wake Mungu iwe faraja kwake, na mtihani huu akaufaulu. Na Baba, kwa kuwa umeandaa Jehova hatua nzuri ya kuvuka na kumpa kibali zaidi kwa utukufu wako, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hilo. Sasa ibada hii ya moyoni na mwilini iendelee Baba, tukisubiria ibada njema na neno lako zuri ambalo Bwana Mungu wa haki na neema umeliandaa tena wakati wa jua kupunga jioni. Tusaidie kufika wote kwa pamoja kama hivi tulivyo, ili tukusikie nini unanena Bwana. Ninakushukuru kwa baraka za mtumishi wako mchungaji ambaye umemtumia chombo chako ambacho umekiteua, ambacho umenena katika neno lako kwamba utatupatia wachungaji wale ambao Mungu wanaupendeza moyo wako, ili wape maarifa waweze kuachilia kwa watu wako Mungu ambao umewaridhia. Utukufu na heshima ni vyako Mungu ishie milele na milele. Amen.